Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii pool inaenda kwa wale makabila wamesha kuwa president au wale mapresident wametangulia, vile wamedhulumu Western na Nyanza kwa economy. Hii inaendea hao. Ya kwanza, Western na Nyanza wanajulikana kama watu wa kulima, wanajulikana kama watu wa mining. Vitu inapatikana Western na Nyanza ni vitu the same. Ya kwanza, miwa inapatikana Nyanza na Western. Ya pili, cotton inapatikana Nyanza na Western. Na hizi zote waliuliwa na hizi kabila ambayo iko na president sahi. Ya tatu inapatikana Western, mining, gold. Sema gold gani unataka, utapata Western na Nyanza. Inapatikana Western na Nyanza. Hizo zote wameua. Fishing inapata Western na Nyanza. Hizo zote wameua. Hivi imagine. Alafu bado mtu hapa Mjaluo au Mluya au Mkisii bado anataka kuramba matako ya Kikuyu, bado anafanya kazi na Kikuyu. Kwa nini hawa watu wakati wa president hawa walikuwa hawakuua zile agriculture zinatoka kwao? Kwani hawakuua tea na coffee? Kwani hawakuua hizo? Kwani hawakuua mambo ya milk ambazo zinatoka kwao? Tea, coffee, milk zinatoka Central na Rift Valley. Hizo hawakuua, hawakuua, lakini zile za Nyanza waliua na Western waliua, waliua kabisa. Hakuna agriculture yoyote ya Nyanza na Western imesimama ambayo iko na pesa. Kwanza sukari iko na pesa kuliko maziwa. Sukari iko na pesa kuliko majani chai. Sukari iko na pesa kuliko kahawa. Sukari iko na pesa kuliko kofi. Sukari hiyo unaona iko na pesa kuliko hiyo. Kwa sababu gani? Sukari ndio unapata sukari yenyewe, alafu unapata kaile acid ingine inapatikana kwa sukari. Alafu kuje fishing. Samaki iko na pesa hata kuliko maziwa. Kwa sababu samaki hapo tunapata ile hairbag ya samaki ambayo inauzwa kama dhahabu. Watu waliua. Ndio nyinyi Wajaluo na Waluya na Kisii usikuwe wadosi, au area yenyu isikuwe na maendeleo. Lakini nyinyi huwezi ona hiyo. Kwa sababu gani? Uko na ujinga na kaswende ya siasa. Tukiwaambia hizi vitu nyinyi unasema sisi ni watu wa kabila. Tukisema hizi vitu unasema tutaki mambo ya kabila nini nini. Tukiongea hizo mambo ya uchumi wetu unasema sisi ni mambo ya kabila. Hizi waliua kwa sababu wanajua sisi wenyewe Waluya na Wajaluo na Kisii hawako kwa power. Hawako kwa power. Waliua. Waliua. President Moi aliua hizi vitu. Waliua. President Kenyatta aliua hizi vitu. Waliua. President Kibaki aliua hizi vitu. Waliua. President Uhuru aliua hizi vitu. Waliua. Waliua hivi majini. Waliua kabisa. Mpaka sisi Wajaka tumebaki tu slave kwa nchi zetu. Na vitu tuko nao area yetu ni vitu ambavyo inaweza tusaidia. Hivi imagine waliua. Waliua kabisa. Hama president walikuja kutoka hizi kabila mbili, waliua vitu zetu kabisa. Moi alikuja akaua Kisumu town, akanyang'anya airport akapeleka Rift Valley. Vitu naenda Rift Valley, biashara zote ni Rift Valley. Hata mzigo zilikuwa naenda Kisumu ndiende Uganda, sasa inaenda Rift Valley, inaenda Eldoret to Uganda. Hata airport ilikuwa nasungusha mzigo pale Kisumu ilipeleka Eldoret. Waliua. Waliua coffee. Coffee waliua. Anini? Si coffee, cotton. Cotton waliua. Pan paper waliua. Sugar company wameua.
Sugar cane palm zote wameua. Wameua kabisa. Kwa sababu sisi hatujawahi pata president tumushe hizo vitu. Hebu niambie. So area hiyo tutafanya nini? Ambao Lake Victoria ndio inakuanga cash crop ya Waluo na Jaluo. Samaki factory patikani huko, walipeleka Thika. Kwa sababu gani? Wataki nyinyi uendelee. Hawa watu waliua uchumi ya Western na Nyanza. Waliua kabisa. Hebu niambie, ende uangalie factory ngapi ya sukari inatoka Nyanza na Western. Almost 20. Zilikupa F. Walikupa F. Mpaka sasa hivi wanaleta sukari kutoka Mexico. Na umeua kampuni 20. F. Sasa hivi wanaleta sukari kutoka Brazil. Waliua factory ya 20 kutoka Western Nyanza. F. Wanaleta sukari kutoka India. Hizi factory zenye wameua F, na wataki kumusha, na iko kwa akili yao, na iko kukaa debate, na iko kwa mpango yote, na iko kwa project yote. Wameua. Wakijifanya jifanya wanamusha, wanaleta private factories zinafanya, ambao inaruliwa na Wahindi. Eh? Hiyo ni sukari, nimemaliza. Wakakuja wakaua cotton. Pamba. Pamba ambao kutengeneza nguo, pamba. Ambao ni muhimu sana, pamba. Inasaidia kwa hospitali, pamba. Wameua factory ya pamba Western na Nyanza. Na walikuwa na grow pamba. Kuna mama zetu wamesoma na pamba. Mimi nimepata kama hiyo pamba inaisha. Wamemaliza pamba, hiyo factory za pamba. Kuja Webuye Paper. Hiyo imekufa ndi. Kuja mining. Mining mmewekea private sector ndio wanakula. Ya government hakuna chochote. Magold zinachimbwa huko usiku na mchana, ambayo isaidii wananchi ya huko. Kuja fishing, wamechukua factory wakapeleka Central Kiambu. Hebu imagine. Kwa sababu hauna power, hauna president, nani anawatetea? Hata wabunge haongei. Wabunge hao wa zamani na wabunge wa sahii haongei. Magavana wa sahii haongei. Maseneta wa sahii haongei. Ma MCA wa sahii haongei. Have you imagine? Kenya, Kisumu, Western na Nyanza can be strong. Kwa sababu gani? Tufanye transport ya maji kwenda Uganda, Tanzania. Hizo hawataki. Wameua. Wameua. The same same people ambao wamekaa kwa president. Wengine wamekaa 26, wengine wamekaa 30. Hebu niambie. Alafu nataka tufanye nao kazi. Tuna benefit kwa kitu gani? Wameua. Nyanza na Western imeuliwa. Imeuliwa. Tumekuwa kwa opposition hiyo 60 years yote. Hakuna chochote umeona. Hao wamekuwa kwa serikali hizo mwaka zote, wameona kitu? Enda compare Eldoret. Enda compare Rift Valley na Western. Utaona tofauti. Enda compare Central na Nyanza. Utaona tofauti. Kwa sababu gani? Kukuwa na president. Alafu nataka tuungane nao. Tunaenda nao wapi?